Hujambo mtazamaji wa ASAM Online TV, ni siku nyingine tena, lakini ninaye halati wangu hapa ambaye yeye atatuelezea kwa nini ameacha matumizi ya madawa ya kulevya. Ni Mustamimu mwenyewe wa mjini mjini hapa tunaye, yeye atatuelezea kuhusiana na maswala ya changamoto ambazo zimemkuta wakati anatumia utumiaji wa madawa ya kulevya. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Hanifa Abdi. Niambie shosti wangu, mambo yako kwanza?
Poa.
Naona umedamshi.
Asante.
Mustamimu, naomba utueleze Mustamimu, mtazamaji anataka kujua ni nani Mustamimu na ni kwa vipi ameweza kuachana na madawa ya kulevya.
Kwanza mimi naitwa Mustamimu, umaarufu naitwa Mosinguya, mkazi wa Miembeni. Mimi niliingia madawa ya kulevya kwa sababu ya mahusiano, na pia niliingia kwenye madawa ya kulevya, lakini zaidi nilipata changamoto nyingi sana kwenye madawa ya kulevya, kwa sababu kwanza katika familia yetu sisi watumiaji wa madawa ya kulevya tulikuwa watatu, na katika hao watatu mmoja amefariki na mmoja yupo bado anatumia, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunisaidia kutoka katika utumiaji wa madawa ya kulevya.
Mustamimu, umetuambia kwamba katika familia yako mupo watu watatu. Hebu ungeniambia ama ungemwambia mtazamaji ni kitu gani ambacho familia yenu imeshawishi kuingia katika utumiaji huu wa madawa ya kulevya?
Kwanza naweza kuongea kisa cha kuingia madawa ya kulevya sote watatu, kwa sababu kakaangu alikuwa anatumia mfumo mwingine, alianza na bangi, baadaye akaingia kwenye madawa ya kulevya, na kakaangu naye alianza na ulevi, baadaye akaingia kwenye madawa ya kulevya. Lakini mimi zaidi niliingia kwenye madawa ya kulevya kwa sababu nilikuwa na mahusiano na mtu anatumia madawa ya kulevya na nilikuwa sijui kama anatumia madawa ya kulevya. Ilivuta muda, lakini baadaye najikuta akitumia sigara, namwambia nigie sigara. Kwa hiyo ile sigara alikuwa ananitilia madawa ya kulevya. Nikachukua muda, ikifika jioni nikawa naona baridi, nikawa namwambia nipe ile sigara ambayo ulikuwa unanipa. Kwa hiyo niliweza kutumia madawa ya kulevya kwa muda mrefu, baadaye ndo nikaja nikajijua kama mimi natumia madawa ya kulevya kwa sababu ya zile hali, kwa sababu mwisho nikawa siwezi kukoga, siwezi kula mpaka nipate madawa ya kulevya. Kwa hiyo hapo ndo nilipotambua kama mimi natumia madawa ya kulevya, na alikiri mwanamume kama mimi nilikuwa nakutilia madawa ya kulevya kwenye sigara.
Kwa hiyo Mustamimu, nataka kuniambia kwamba utumiaji huu wa madawa ya kulevya hujawa moja kwa moja, ilikuwa kuna mtu ambaye anakuwekea hicho kifaa cha utumizi wa yale madawa ya kulevya. Labda unamwambia nini sasa hivi huyo mtu ambaye alikufanyia kitendo hicho?
Mimi cha kumwambia na mshauri, kwa sababu mpaka sasa hivi yeye bado anatumia madawa ya kulevya. Cha kumshauri, anajua kama soba zipo, anajua kama anaweza kupata nafuu na anajua process zote, lakini hajaamua. Cha kumshauri tu na yeye aende sober house, kwa sababu sober house hapa Zanzibar zipo, Dar zipo, kila sehemu zipo. Hapa kuna sober house Kidimni, kuna Maungani, kuna Bububu. Kwa hiyo process zote anazijua. La kumshauri zaidi aende katika vituo sahihi aweze kuachana na madawa ya kulevya.
Labda changamoto ambazo zilizokukuta katika kuacha haya madawa ya kulevya. Unajua kuna kitu ambacho tunasema kwamba kitu kikianza kinakuwa kizuri, lakini kuacha inakuwa ngumu sana. Kwa upande wako labda ilikuwaje?
Siku ya mwanzo nilipoacha madawa ya kulevya nilipata hali ngumu, kwa sababu nilikuwa ndo nishazoea kutumia. Kwa hiyo ile ni siku ambayo naanza kustop kutumia madawa ya kulevya. Nilikuwa naumwa na tumbo na nilikuwa sipati usingizi, viungo vinaniuma na niliteseka kama muda wiki, lakini baadaye nikaanza kuwa sipati usingizi tu, lakini maumivu yaliondoka. Na pia nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu zile hali zilikuwa zishanichosha, kwa sababu kwanza nilikuwa sina upendo katika familia, sina upendo katika jamii, pia hata watoto wangu walikuwa hawapendi zile hali, kwa sababu ilifikia mtoto wangu alikuwa akienda chuoni, akienda skuli, watoto wenziwe wanamtenga, wanamchokoza, mama yako anatumia kitu fulani. Kwa hiyo zile hali ilikuwa mtoto wangu zinamsononesha na zinamuumiza. Alikuwa akirudi ananiambia, mama, mimi watoto wenzangu wananichokoza, ananiambia mama yako anatumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo nilikaa chini nikajichunguza, kwa sababu nikasema kwanza nitamuumiza mwanangu kiakili, Na pia atakuwa haelewi vizuri skuli kwa sababu ya changamoto ambazo nazifanya mimi. Kwa hiyo nilikaa chini nikajichunguza, nikaamua sasa hivi wacha nibadilike. Na kubadilika lazima kwanza useme na nafsi yako na useme na roho yako, kwa sababu huwezi kubadilika kama kile kitu hakijakuchosha na pia hujasema na nafsi yako. Na ukiwa hujasema na nafsi yako utarejea tu, lakini ukisema na nafsi yako na kama ni changamoto nyingi sana zimekukuta katika maisha, basi unaweza kuachana na madawa ya kulevya.
Mustamimu, labda tuambie kitu gani ambacho kimekushawishi haswa ukaweza kuachana na madawa ya kulevya?
Mi kitu kilichonishawishi zaidi, kwanza mimi nilibeba ujumbe kwa kupitia wanaume, kwa sababu Zanzibar soba za mwanzo kufunguliwa ni za wanaume. Na katika wanaume alikuwemo kakaangu marehemu, naye katika soba house alienda kuacha. Kwa hiyo nilikuwa naomba dua zifike zifunguliwe soba za wanawake, lakini Mwenyezi Mungu alipokea dua yangu, zikafunguliwa soba za wanawake, na katika soba za wanawake mimi nilikuwa ni mwanamke wa pili. Namshukuru Mwenyezi Mungu nikaweza kupata nafuu, na nilishukuru pia kuachana na madawa ya kulevya kwa sababu nilipitia vitu vingi katika utumiaji wa madawa ya kulevya.
Mustamimu, mtazamaji anataka kujua Mustamimu, je, ameolewa na ana watoto wangapi? Hebu tuambie kwanza ili mtazamaji ajue.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimewahi kuolewa, na lakini mume wangu sikuzaa naye. Nilizaa naye ambaye huyo alinifundisha madawa ya kulevya ndio nilizaa naye.
Labda una kipi cha kuambia watazamaji?
Zaidi mimi nawaambia watazamaji wasiwatenge ambao wanatumia madawa ya kulevya, wawasaidie kwa sababu masoba house yapo kama hivyo, ipo soba house Kidimni, Bububu, Maungani, pia da pia soba zipo, lakini zaidi wakae na familia zao, wazungumze nao, kwa sababu unatakiwa kuacha madawa ya kulevya useme na nafsi yako na uwe umekiri kama mimi nimechoka kutumia madawa ya kulevya, kwa sababu mtu asipoteze pesa yake ukaenda soba miezi miwili mitatu, baadaye ukajikuta unarejea. Kwa hiyo zaidi mtu kwanza akiri, aseme mimi nimechoka kutumia madawa ya kulevya, ndipo nafsi yako inaweza kusaidika. Lakini kama utasema tu mimi niende soba miezi miwili mitatu, niende nikapumzishe wazee, nikapumzishe familia, alafu nirudi nikatumie, hiyo inakuwa hujaweza kufanya kitu. Lakini zaidi useme na nafsi yako na uchoke na zile hali za utumwa wa madawa kulevya.
Mustamimu, nataka kujua mwanamke ni superwoman, na sasa hivi je, ungemwambia mtazamaji Mustamimu anajishughulisha na kitu gani ambacho kinamuingizia kipato kwa kuweza kumlea mwanawe?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi sina biashara yoyote ninofanya, lakini mimi nina support na kaka zangu. Kaka zangu ndo wananisaidia kila kitu kuhusu watoto wangu mpaka mimi mwenyewe. Na kaka tumezaliwa 8, kaka zangu wawili wamekufa, tumebakia 6. Kwa hiyo katika kaka zangu wanaonisaidia ni kaka zangu watatu. Kuna Rashid Tamimu, Muhammad Tamimu na Omar Tamimu, au ndo wananipa support ya watoto wangu na mimi mwenyewe.
Asante sana mtazamaji wa ASAM Online TV. Nadhani tumepata kumsikia Mustamimu ambaye yeye ametuelezea historia yake, kwa nini ameweza kuachana na madawa ya kulevya na kwa nini kumbe tunajua kwamba mtu hawezi kutumia kitu bila ya ushawishi. Yeye hajashawishika, bali alikuwa anafanyishiwa na mpenzi wake ambaye alomwamini. Tuwe makini na wapenzi wetu ambao tulikuwa nao. Jina langu ni Hawa Jafar Khamis, lakini nyuma kamera ni Khanifa Abdi. Nikutakie tu siku njema, alafu nikwambie usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili kupata story nyingi ambazo utazipata katika TV yetu ya ASAM Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Khamis, lakini nyuma ya kamera ni Khanifa Abdi. Hadi wakati mwingine.